Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitauhidi waddin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, na kukaribisha tuendelee na vipindi vyetu ambavyo vipindi hivi ni zile hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizoko katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi ambazo ndani mwake zina matukio yaliyowahi kutokea aidha wakati wa Mtume ama zama za nyuma ambazo ni za mitume wengine. Na hadithi yetu ya leo ambayo tutaichukua moja kwa moja ni hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim radhiyallahu anhu, ambayo yazungumzia tukio ya yule sahaba wa Mtume anayeitwa Said ibn Zaid pamoja na mwanamke fulani aliyokuwa akiitwa Arwa bintu Uwais. Said ibn Zaid, kabla ya kuelezea kitu chochote, kwanza huyu ni katika wale al-asharatul mubasharuna bil janna, ni katika wale masahaba 10 ambao wamebashiriwa na Mtume kwamba wataingia peponi. Yani kuanzia wako hapa ulimwenguni tayari wao walikuwa washajijua kwamba watakwenda peponi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuwataja hawa kwamba ni watu watakaoingia peponi. Sasa sahaba kama huyu, hadithi sasa yatwambia an Urwa ibn Zubair, hadithi imepokewa na Sayyiduna Urwa ibn Zubair anasema anna Arwa binta Uwais idda'at ala Sa'id ibn Zaid, kwamba huyu Arwa bintu Uwais aliwahi kupeleka madai ya mashtaka dhidi ya Sa'id ibn Zaid. Madai yenyewe aliyapeleka kwa Marwan ibn al-Hakam ambaye kwa wakati huo alikuwa yeye ndiye kiongozi. Madai yenyewe ni gani aliyoyapeleka? Amepeleka akishtaki ya kwamba annahu, kwamba huyo Sa'id ibn Zaid, sahaba mtukufu wa Mtume aliyebashiriwa pepo, kwamba huyu sahaba akhadha shay'an min ardhiha, amempokonya kitu katika ardhi yake. Yani mwanamke amekwenda kupeleka mashtaka, yuamshtakia sahaba wa Mtume mkubwa mtukufu kwamba huyu sahaba amenipokonya sehemu katika ardhi yangu, amenipokonya sehemu katika shamba yangu. Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoitwa na Marwan ibn al-Hakam kwa ajili ya kwenda kuulizwa ni kweli haya madai yaliyoletwa hapa ama hayana ukweli wowote, huyu sahaba jibu lake lilikuwa hili, alisema ana kuntu akhudhu shay'an min ardhiha ba'da alladhi sami'tu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hivi kweli mimi nitachukua kitu katika ardhi yake huyu baada ya yale niliyosikia kwa Mtume? Hili ndio lilikuwa jibu lake. Hivi kweli mimi Said ibn Zaid mzima nimchukulie ardhi yake baada ya yale niliyosikia kwa Mtume? Akaulizwa, wama sami'ta min rasulillah, kwani kwa Mtume ulisikia nini wewe? Sahaba akajibu akasema, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man akhadha shibran min al-ardh, yoyote atakayechukua shibri moja ya ardhi. Shibri ni hichi kipimo cha hapa. Mtu akidhulumu ardhi ambayo ni kiasi hichi hapa mpaka hapa, akaichukua nafsi yake akadhulumu, man akhadha shibran min al-ardhi dhulma, atakayefanya hivyo kwa njia ya dhulma, tuwiqahu, atavishwa ukosi, atavishwa kama mkufu. Yani ile ardhi itachimbwa, ile shibri moja itachimbwa kwa kiasi kile kile mpaka ardhi saba zitolewe hivi, kama mfano wa keki sasa, zitolewe Kisha avishwe kwenye shingo yake. Sahaba asema nimemsikia Mtume akisema hivyo, yoyote atakayechukua ardhi ya dhulma kiwango hichi, tuwiqahu ila sab'i aradhin, atavishwa ukosi, atavishwa kama mkufu kushuka chini mpaka ardhi saba, itachimbwa mpaka chini, yote itolewe. Wewe si ilikuwa hiyo haitaka? Wewe si ilikuwa wadhulumu hini? Haya, njoo tukuvishe. Utaweza vipi kubeba ardhi saba katika shingo yako? Utaweza vipi ardhi saba zitolewe kutoka juu mpaka chini, zote uvishwe hapa kama namna ya mkufu? Sahaba alipoitwa hivi ndivyo alivyosema, kweli mimi nitadhulumu ardhi? Baada ya kumsikia Mtume akisema hivi. Kiongozi aliyopelekewa kesi ambaye ni Marwan ibn al-Hakam, sasa jibu lake na yeye akasema, la as'aluka bayinatan ba'da hadha, sikuambii utoe ushahidi mwingine wowote baada ya hayo ulioyasema. Yani haya ulioyasema kwamba Mtume alielezea atakayedhulumu ardhi ataadhibiwa hivyo, haya ulioyasema haina haja utoe tena ushahidi. Ni wazi kwamba wewe hauwezi kudhulumu ardhi ya mtu baada ya kuwa wajua kitakachokutokea utakapodhulumu ardhi ya mtu ambacho umekisikia kwa Mtume. Sihitaji tena ushahidi wowote. Hivyo ndivyo alivyomwambia yule sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamgeukia Mola kumwomba dua, akasema hivi, Allahumma in kanat kadhiba, e Mola, ikiwa huyu mwanamke ni mrongo, alikuwa amekuja hapa ili anichafulie tu jina langu, nionekane mimi sahaba mzima wa Mtume niliobashiriwa pepo, nionekane ninao uwezo wa kumdhulumu mtu. Allahumma in kanat kadhiba, e Mola, ikiwa huyu mwanamke ni mrongo, faammi basaraha, mpofue macho yake, yeni mfikishe katika kiwango awe kipofu siku moja, awe haoni. Waktulha fi ardhiha, na umuue katika hiyo hiyo ardhi yake. Yani afikie daraja huyu mwanamke awe kipofu haoni, kisha afe katika hiyo ardhi ambayo yadai mimi nimeimuibia, afe katika ardhi yake anayoimiliki. Mpokezi wa hadithi anasema fama matat, mwanamke huyu hakufa, hata dhahaba basaruha, mpaka macho yake yote yakaondoka, ikawa haoni tena. Kwanza hilo, macho yakaondoka, akawa kipofu. Thumma baina hiya tamshi, siku moja hali ya kuwa huyu mwanamke yuwatembea fi ardhiha, katika ile ile ardhi yake mwenyewe, yuwatembea katika shamba yake. Idh waqa'at fi hufra, ghafla alianguka katika shimo. Yani ardhi yangu naijua vizuri, hakuna shimo, lakini siku moja ghafla mwanamke kukatokea shimo kwenye ardhi yake, akaanguka. Famatat, pale pale akafa. Ikathibiti kwamba mwanamke huyu alikuwa ni mrongo, kwa sababu yale maapizo mawili aliyopewa yalimfikia. Kwanza, hakufa mpaka akawa kipofu. Pili, akafa ndani ya hiyo hiyo ardhi yake ambayo yaimiliki. Ikabainika kwamba alikuwa ni mwanamke mrongo, yamsingizia sahaba wa Mtume, na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ndiyo mkweli. Hii ndiyo hadithi yetu ya leo ambayo tumeichukua katika Sahihu Muslim, inayotuelezea tukio miongoni mwa matukio yaliyotuka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye mwenyewe ikawa jambo hili limepatikana. Sasa hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo kwamba zina faida nyingi, tunatakiwa tuzizingatie. Na moja ya faida hizo ya kwanza ni kitu kinachoitwa tahrimu dhulm wa ghasbu al-aradhi, uharamu wa kudhulumu na kupokonya na kuiba ardhi za watu, haswa haswa ikiwa anayeiba ardhi ile yuwategemea ya kwamba ninayemuibia hana uwezo wowote wa kujitetea katika ardhi hii, ni mtu akaichukua. Jambo hilo ni min kabairi dhunub, lilitokea wakati wa masahaba wa Mtumi, baada ya Mtumi taban, lilitokea wakati wa masahaba wa Mtumi, na sahaba akakumbusha maneno ya Mtumi sallallahu alayhi wasallam aloyasikia ambayo yanaonesha uzito wa dhulma kama hini ya mtu kudhulumu ardhi ya mtu mwingine ambayo si haki yake, na akawa mwenyewe yuamini kwamba yule naweza kumdhulumu ile ardhi, na hata akienda akinishtaki nitamshinda huko huko alikokwenda shtaki. Jambo hili wanazuoni wanatuambia ni min kabairi dhunubi, ni katika madhambi ambayo ni makubwa. Kila mmoja wetu ajiepushe na jambo linaloitwa kudhulumu, hasa hasa kudhulumu ardhi. Jambo la pili ambalo twajifundisha katika hadithi hii ni hapa Mtume aliposema yoyote anayedhulumu ardhi kiasi cha shibri moja, mtu huyu itachimbwa ile ardhi mpaka zifike ardhi saba, halafu zichukuliwe avishwe kwenye shingo yake. Mtume aliposema hivi, hapa kuna kitu twajifunza. Twajifunza ya kwamba kumbe ardhi ukiimiliki kihalali, hujamiliki pale juu tu, umemiliki kwenda chini mpaka ardhi saba, na umemiliki kwenda juu mpaka nyota ya Thuraya. Yani mtu yoyote akimiliki ardhi, basi atambue ardhi ile ikiwa ni ya halali, na zinazoshuka chini mpaka ardhi saba pia ni halali yake. Kwa hiyo hawezi mtu kuja kuchimba chini ya ardhi yako bila ya ruhusa yako, wala mtu hatosema wewe si umenunua hapa juu, mimi nachimba mpite kwa chini. Mtu hatosema hivyo, kwa sababu kwenda chini pia ni yangu mimi. Kwa nini twasema kwenda chini ni yako wewe pia? Kwa sababu Mtume alisema kama ardhi hiyo ni ya dhulma, itachimbwa mpaka chini uvishwe. Sasa kwa nini ichimbwe mpaka chini kama si yako? Kuonesha ya kwamba ardhi ukishaimiliki juu kihalali, basi ni halali mpaka chini ardhi ya saba, na ikiwa ni kiharamu adhabu yake pia yashuka mpaka ardhi ya saba. Vile vile kwenda juu mpaka nyota ya Thuraya kule juu, hakuna mtu ambaye atakuja kujenga juu ya nyumba yako. Hakuna mtu ambaye atakuja kulitumia anga la nyumba yako na yeye atakakuweka kitu chake, ni mpaka wewe umpe ruhusa. Kwa hiyo maadamu umemiliki hapa, chini ni kwako na juu ni kwako. Sasa chunga isiwe umemiliki kwa dhulma, kwa sababu adhabu yake ni nzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja katika hadithi, utavishwa mpaka ardhi ya saba. Faida ya tatu ambayo sisi twajifundisha katika hadithi hii ya leo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoelezea kuhusu mambo ya ardhi ni kwamba kuna watu wana karama. Karama yafanana sana na muujiza, yani ni kitu ambacho kimepita uwezo wa kawaida wa binadamu. Kuna watu wana karama, na watu hawa hatuwezi kuita kwamba wana muujiza kwa sababu wao si manabii. Muujiza ni za manabii peke yao, lakini karama yaweza patiwa mtu yoyote, muhimu awe ni mja mwema, amemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu sahaba wa Mtume yatuonesha wazi kwamba alikuwa katika masahaba wenye karamati. Kwa nini? Kwa sababu alimwapiza yule mwanamke na yakamfika. Alimwapiza akasema, ya Rabbi, ikiwa huyu mwanamke ni mrongo, mpofue macho yake. Na wenye kupokea hadithi wasema mwanamke hakufa mpaka akapofuka, akawa kipofu haoni. Huyu sahaba pia alimwapiza yule mwanamke kwamba ya Rabbi, kama ni mrongo muue ndani ya ardhi yake. Na kweli huyu mwanamke siku moja yatembea kwenye ardhi yake, eti kukatokea shimo, akaanguka ndani ya shimo akafa. Kuonesha kwamba huyu sahaba alikuwa ana karama, kwa sababu yale aliyomwapiza nayo hayo hayo ndio ambayo huyu mwanamke yalimfikia. Jambo la tano ambalo twajifunza katika hadithi hii moja ni kwamba siku ukidhulumiwa unayo haki ya kumwapiza anayekudhulumu. Unayo haki ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Haiwezekani mtu ya kudhulumu kisha wewe waambiwa amwache bana, amwachie Mungu, jikaze. Wewe unao haki ya kumwapiza alokudhulumu, lakini hapa sasa chunga yasiwe yale maapizo ni makubwa kuliko kile kitu ulichodhulumiwa. Yani kwa mfano, mimi nimeenda msikitini kuswali, nikitoka kubadhi zangu zimeibiwa. Kubadhi zangu nikiziangalia ni shilingi 2500. Maapizo nilotoa sasa ni maapizo kama 20,000.
Yani nimeapiza nkaapiza tena, kama vile mmeibiwa nyumba mimi tena la ghorofa, kumbe nkubadhize 2500. Sasa pamoja na kwamba umeruhusiwa kwamba mtu akikudhulumu waweza kumwapiza, lakini na maapizo iende sawasawa, yalingane na kile kitu ambacho amefanya nini, amekudhulumu. Hiyo ndo itakuwa adala na ndo itakuwa haki. Haya twayatoa wapi? Twayatoa katika hii hadithi kwamba huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokuwa amedhulumiwa aliapiza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapokea yale aliyomuomba akayatekeleza kwa yule mwanamke, kwa sababu si haki alichomfanyia sahaba wa Mtume ambaye ni katika wale al-asharatul mubasharuna bil janna. Ndugu zangu, niyakamilishe maneno yangu haya kwa kusema ni makosa mtu anapokuwa katika mamlaka, anapokuwa katika cheo, akaona walioko chini yangu mimi naweza kuwafanya lolote kwa kutumia mamlaka yangu. Ni makosa. Leo wakati ambao tuko wengi wadhulumi wao, asili ukichunguza wamedhulumiwa na watu wenye vyao. Yeye ni yule ambaye uko kwenye mamlaka, ikiwa ni cheo cha kinchi, cheo cha kikadhaa, ikiwa ni uwezo wa kimali, vyovyote vile. Lakini muhimu alodhulumu amemdhulumu yule kwa sababu yeye ana mamlaka juu yake. Basi tusiisahau hii shairi ambayo wanazuoni wameitunga kuwazindusha wale walioko juu, wale wenye mamlaka, wasiwadhulumu wale walioko chini ambao hawana mamlaka kama yao. Wanazuoni wametunga shairi wakasema, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu llahi lam tanami. Usidhulumu, usidhulumu wakati unapojiona una uwezo wa kule kudhulumu. Kwa nini? Kwa sababu dhulma mwisho wake ni majuto. Ukishadhulumu wewe waenda kulala, wapata usingizi mzito, ushasahau ulichokifanya. Kumbe alodhulumiwa ule usiku hakupata usingizi wa kuwapiza wewe ambaye umemdhulumu. Kwa tujiepusheni na masala kama haya, hasa hasa kulingana na hadithi yetu ya leo, masala ya kudhulumu ardhi ambazo si haki yetu, si milki yetu, tukataka tuzifanye ni zetu, ni milki zetu, tena tukawa tayari hata kwenda kupeleka mashtaka mahali popote, na huku tuenda kudai kitu ambacho kwamba sio kitu chetu. Insha Allahu taala, kwa haya tuliyozungumza, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayabarikie na atujalie tuweze kuyafanyia kazi, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
رمضان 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 كريم رمضان.